Niwahakikishie kwamba tutakapoenda katika mwaka ujao kwa nafasi ya Tanzania tutakuwa tumefanya vizuri zaidi. Changamoto ambayo tunayo ukizingatia na maboresho ambayo sasa hivi serikali imeyafanya huwa katika upimaji wa nafasi ya nchi katika wepesi wa kufanya biashara wa kipimo chao mwisho deadline mwezi wa 5 wa kila mwaka. Lakini ukiangalia kwa sasa June, Julai mambo mengi yamefanywa na serikali. Na juzi tu nilikuwa na mkutano pamoja na Benki ya Dunia Washington na Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunawasilisha vielelezo vya kuonyesha ni kwa namna gani kama nchi tumefanya maboresho mbalimbali na tumepiga hatua katika kuboresha viashiria vile 11 ambavyo vinatumika katika kupima wepesi wa kufanya biashara. Na nipende tu kusema kwamba tumepata muda wa kuongezewa mpaka Ijumaa hii tena, Ijumaa ijayo, kuweza kuwasilisha vielelezo vingine vya namna gani tumeweza kufanya maboresho makubwa na marekebisho katika mifumo yetu ya kufanya biashara, ikiwemo kuanzisha biashara, ikiwemo ufungaji wa biashara, ikiwemo taratibu za biashara mipakani pamoja na nyingine. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, niwatoe hofu wa Bunge, kila mmoja atimize nafasi yake, tujitahidi kuona ni kwa namna gani tunaboresha huduma hizi, na naamini itakapofika mwaka 2020, 2021 ripoti yetu na nafasi ya Tanzania tutaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pili, tumepata pia utaratibu, tutawaita wataalamu wa Benki ya Dunia makao makuu pia waweze kuja ili kuweza kutoa mafunzo na kutoa maelekezo kwa wale viungo au focal point wa mazingira ya biashara ya kila wizara na kila taasisi, maana tunao watu hawa, ili waweze kuona ni kwa namna gani watapaswa kufanya maboresho zaidi. Na tunaamini tulishafanya kitu kama hichi mwaka 2016 na ilitusaidia sana kama nchi, tuliweza kuvuka na kuimarika nafasi takriban 7. Kwa hiyo tunaamini kati ya mwaka huu mpaka mwaka 2021 tutaweza kufanya vizuri zaidi. Muhimu kila mmoja atimize wajibu wake.